Hey, habari ya muda huu, natumaini uko poa na Jumatatu yako imeanza vizuri kabisa. Hata kama haijaanza vizuri, basi uwe natumaini kwamba wiki hili linaenda kuwa wiki nzuri kwako. Na hapo chini naomba uniambie unasikiliza hii kutokea pande zipi, unatokea wapi? Andika hapo chini kwenye comment. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Of course kuna mambo mengi sana yanaongelewa kupitia mtandao wa Instagram kuhusiana na mtoto wa Monalisa anayefahamika kwa jina la Sonia. Mara ya kwanza Sonia alikuwa ni mwanadada ambaye anakubalika sana Instagram kutokana na tabia zake za hapa na pale. Watu wakasema kweli Monalisa amemtunza mtoto wake vizuri, amemlea mtoto wake katika mazingira mazuri sana, na watu wengi wakaenda mbali sana na wakasema itabidi Kajala ajifunze mengi sana kutoka kwa Monalisa kwa sababu mtoto wake amekuwa katika maadili mema sana, na hii ilimfanya mtoto huyu aweze kuwa na mashabiki wengi sana kupitia Instagram. Kila mmoja alikuwa anamsifia, kila mmoja alikuwa anampenda huyu mtoto, na licha ya tabia zake hata darasani alikuwa ni mtu ambaye yuko active, alikuwa ni mtu smart sana, na sasa hivi ndo hivyo tena ameenda nje ya nchi kwa ajili ya masomo. Sasa hivi yuko Ukraine kwa ajili ya kuendelea na masomo ya chuo. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na watu wameanza kujitoa kidogo kidogo kwa huyu mtoto kutokana na tabia ambazo amezianza kwa sasa hivi. Kuna baadhi ya watu wanasema hawapendezwi na hizi tabia ambazo Sonia amezianza sasa hivi. Of course kama wiki mbili zilizopita, kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni birthday ya Sonia. Kuna picha mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti kupitia Instagram yake na watu wakaanza kusema kwa nini ameanza kuvaa nguo fupi sana, ameanza kuvaa nguo ambazo zinaanza kuonesha baadhi ya maungo yake ya mwili. Hii watu hawakupendezwa nayo na wakasema huenda na yeye anaanza kuiga tabia za Paula, kuvaa nguo ambazo haziendani na maadili, kuvaa vitu ambavyo sio vizuri, kujiremba sana. Watu wakasema huenda na yeye soon ataanza tabia ya Paula pamoja na Kajala. Watu wengi hakupendezwa na zile picha ambazo Sonia alipiga na mama yake, na watu wengi wakasema bwana, sasa hivi anapoelekea huyu mtoto itabidi apunguze kidogo kasi ambayo anayo. Lakini kwa bahati nzuri akaondoka Tanzania na kuelekea nje ya nchi kwa Ukraine. Sasa alipofika kule, ni mtu ambaye anatumia sana simu kwa sasa hivi, ni mtu ambaye mara nyingi sana anachati, mara nyingi sana anatumia simu Instagram na nini, anaendelea vizuri kabisa katika upande wa simu. Sasa kuna baadhi ya watu wanasema kitu ambacho anakifanya huyu mtoto hivi karibuni atachokwa. Hivi karibuni watu watamkinai kwa sababu anafanya too much, na kama unajua wanasema sana inaboa. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Sonia, kama umemfollow basi utaona namna gani ambavyo anapenda kuwa update mashabiki zake kwamba sasa hivi anafanya nini, leo amekula nini, amevaa nguo gani, yupo katika mudi gani na ni vitu gani ambavyo anapendelea kuvifanya mara kwa mara. Alipofika kabisa Ukraine akaanza kuonesha mazingira ya kule, marafiki zake na nini. Lakini siku ya jana kuna video ambayo ameiposti. Ni mtu mcheshi sana, ni mtu ambaye anapenda sana kufurahi, lakini mashabiki wanaona kama amezidisha mambo ambayo anafanya, na kuna wengine wanasema hata kama ni sifa, sifa zimepitiliza. Basi kupitia Instagram ya Sonia ameposti video mbalimbali siku ya jana akionyesha kwamba kuna chips aliziona, basi
Takula kesho. Kwa hiyo nalala. Pirate. Ndo tunalala njaa.
akaagiza chips zile moja kwa moja na akaletewa. Sasa alipoletewa zile chips zilikuwa ni chache sana ukilinganisha na zile chips ambazo zinaonekana katika picha kwenye mtandao.
Wewe zile chips umeshiba.
Hivyo Sonia hakufurahishwa kabisa na akasema kwa idadi ya hizi chips sidhani kama nitashiba kabisa, kwa sababu ni chips ndogo ukilinganisha na wingi wa chips ambazo zinaonekana kwenye picha.
Never judge a book by its cover. Yuda.
Hiyo ni kawaida sana. Kwenye mtandao unaweza ukaona kitu kizuri, lakini ukiagizia au ukikutana nacho live unakutana na kitu ambacho haukutegemea kabisa. Basi Sonia anaelezea namna gani ambavyo hajafurahishwa na hizi chips. Tazama hizo video na utaandika comment yako namna ambavyo Sonia anaongea hivyo. Lakini kuna baadhi ya watu wanasema itabidi sasa hivi apunguze kuchati au apokonywe simu kabisa, kwa sababu Amekuwa ni mtu anatumia sana Instagram na imekuwa ni too much. Tazama hizo video na hapo chini andika komenti yako na mtazamo wako kuhusiana na matumizi ya simu ya Sonia.
Chipsi zote zile na mapaja ya kuku bado na njaa.
Asante. Naitwa Hansi David HD. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa.
Chipsi gani zile jamani?
Pana chokleti pale,
Subscribe kwa habari mbalimbali.
pana masoda pale.
Tutakula kesho.
Namba.
Kwa hiyo nalala njaa. Bairat, ndo tunalala njaa.
Umekula sasa hivi unalala njaa nini jamani?
Wewe zile chips umeshiba? Kweli? Never judge a book by its cover. Usiona kitu online. Muda chips. Kweli?
Chipsi zote zile na mapaja ya kuku bado na njaa.
Chips gani zile jamani?
Pana chokleti pale, pana masoda pale.
Tutakula kesho.
Namba.
Kwa hiyo nalala njaa. Bairat, ndo tunalala njaa.
Umekula sasa hivi unalala njaa nini jamani?
Wewe zile chips umeshiba? Kweli? Never judge a book by its cover. Usiona kitu online. Muda chips. Kweli?
Chipsi zote zile na mapaja ya kuku bado na njaa.
Chips gani zile jamani?
Pana chokleti pale, pana masoda pale.
Tutakula kesho.
Namba.
Kwa hiyo nalala njaa. Bairat, ndo tunalala njaa.